Bana, moja ya story ambayo of course ina trend sana katika mitandao ya kijamii kwa sasa hivi ni issue ya Diamond kumpa ua yule mwanamke au yule msichana ambaye alikuwa katika retro show yake ya pale mkoani Dodoma. Sasa mengi yamezungumzwa na wengi wanaambatanisha kwamba Diamond hawezi akampa tu hivi hivi, kuna kitu behind ambacho huenda kinaendelea bado hatujafahamu. Sasa story hii bwana ina mambo mengi sana, na kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha chini ya video hii hayo maandishi mekundu ama meusi, yaani kwa subscribe unabonyeza hapo, kisha unabonyeza alama kengele ili usipishane na usiendelee kukosa taarifa au update za burudani kama hivi ambazo nakuwekea hapa hapa kila siku. Sasa kama nilivyokuambia hapo mwanzo, show ya Diamond ya Dodoma ni moja ya show ambayo imezua vitu vingi sana, haswa kwenye suala zima la mahusiano. Tumeona Diamond amezungumzia kuhusu suala zima la mapenzi kwamba unampenda mtoto wa mtu, lakini mwisho siku mtoto wa mtu anakuona kama wewe fala hivi au kama haujielewi kutokana na upendo wako kwake. Kwa hiyo amezungumzia pia hilo swala kwamba unakuwa unamkubali mtu kuwa naye kwenye mahusiano, lakini mwisho wa siku anakupanda kichwani, yani anataka kukupelekesha kama kukupeleka mpwita mpwita, na kitu ambacho anaumia sana yeye Diamond inaonekana hilo swala kwamba la mwanamke kumpeleka mpwita mpwita. Sasa achana na hiyo story kubwa ni Diamond kumpa ua mwanamke haswa alivyokuwa pale stejini siku anaperform pale mkoani Dodoma. Sasa maswali mengi sana na wengi wanasema kwamba imekuwaje kuwaje, kwa sababu tunafahamu Diamond yupo kwenye ndoa na mwanadada Zuchu. Kwa upande wa Zuchu imekuwaje? Na pia kwa nini alifanya vile? Alikuwa anatafuta training au ilikuwaje? Na ukiangalia msanii Diamond Platnumz sio mtu wa kutafuta training, na kwenye masuala mazima ya mahusiano kama hivyo Diamond ndo anasema atetewi kwa sababu huwa anafanya vitu mnaweza mkahisi ni utani, lakini ndo amemaanisha hivyo. Huenda ikawa yule ni mpenzi wake au kuna namna fulani hivi haijakaa sawa. Kutokana na maoni ya watesi wanasema kwamba Diamond yule mwanamke ni mpenzi wake kabisa 100%. Lakini mpaka sasa hivi Diamond mwenyewe hajafunga chochote na hajaongea chochote, yupo busy akiendelea kusukuma kazi zake, kuendelea kufanya kazi kama kawaida. Huenda Diamond akafunguka kwamba ilikuwaje kuwaje na kwa nini amzawadie mwanamke yule ua, na ndio kitu ambacho kimezua gumzo kwelikweli katika mitandao ya kijamii na kuonekana kwamba Diamond na yule mwanamke kwamba wana mahusiano, kuna kitu kinaendelea behind ya maisha ya kawaida. Nini ambacho kitajiri, nini ambacho kitatokea? Basi usahau kuniachia pia comment yako, kitakachoendelea nitakuja kukupa hapa update ili uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea na kitu gani ambacho kimetokea. Kikubwa subscribe hapo, make sure unabaki hapo kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.